Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is demonstrative pronouns, right? This one is the new topic, demonstrative pronouns ni this, that, these and those. Haya maneno tunafahamu, lakini sasa tunataka kujua matumizi yake na yes, matumiaji wake kwa kiundani zaidi. Haya maneno yanatumika kuonyeshea watu au vitu vilivyokuwa karibu au mbali, right? The meaning of the word this, maana yake huyu, hili au hichi, that yule, kile au lile. These means hawa, haya au hivi, and those means vile, yale au vile, right? This and these are used to point something or person for close or near. Close or near, kuonyeshea vitu vilivyokuwa karibu. This manake hiki, huyu au hili, wingi wake ni these. These manake hawa, haya au hivi. That and those are used to point personal thing for far, right? Inatumika kuonyeshea mtu au watu kwa mbali. That, the meaning of the word that means kile, lile au yule, right? Wingi wake ni those. Those means wale, yale au vile. So tutakwenda kuangalia kimoja baada ya kingine, nini maana yake na matumizi yake. Tunatumia sana katika mazungumzo yetu, so tutakwenda kuangalia kimoja baada ya kimoja. Today tutaanza kuangalia what is this, right? This, as I told you, this meaning the what is this is hiki, huyu au hili. Katika lugha ya Kiswahili, hiki, huyu au hili. Lenyewe kama lenyewe linajitosheleza kimaana. This, huyu, this, hiki, this, hili, this, hii, right? This bottle, chupa hii, this day, siku hii, this country, nchi hii, this day, siku hii, right? So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema huyu, hiki, hili ni au hichi ni au hivi ni, right? Hivi ndivyo kila siku tunavyofanya. Huyu ni rafiki yake baba. Hili ndiyo tatizo kila siku ambalo linalotusumbua. Hichi ndicho kikao chetu cha mwisho, right? So kama unataka kujua jinsi ya kusema hiki ni, huyu ni, hili ni au hichi ni, let's dive in a lesson. How to form sentence, jinsi ya kutengeneza. Tunakwenda kulitungia sentensi what is this, right? Huyu ni, hili ni, hichi ni, na maswali yake. Je, huyu ni? Je, hichi ni? Je, hiki ni? Right? Na majibu yake ndiyo huyu ni, ndiyo hili ni, au hapana, hiki sio ni, hili sio ni. Use this way. This, hichi, huyu, hili. Is manake ni. This is. This is means huyu ni, hili ni, hichi ni. Right? So katika dash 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 hapa mbele utaweka noun or adjective. Noun ni majina, right? Au adjective au sifa. This is doctor. This is country. This is business. This is a question, right? Hili ni swali, right? The question, kama unataka kuuliza swali, we start with the word is and then this. Is this? Je, huyu ni? Je, hili ni? Je, hichi ni? Dash dash. Kama kawaida pale utaweka noun or adjective. Usije ukaweka kitendo. So pale mbele weka noun or adjective. Is this your car? Je, hili ni gari lako? Is this your business? Je, ni kazi yako? Is this your time? Je, huu ni muda wako? Right? Majibu yake yes, this is, ndio, hii ni, ndio, hichi ni. Is this your car? Je, hili ni gari yako? Yes, this is. Majibu siku zote kwa Kiingereza yanakuwa kwa ufupi, yanajibiwa kama hivi. Kama utaulizwa is this, right? Majibu yake yes, this is. Kama unakataa, no, this is not. Hapana, hiki sio ni. This is our day. Hii ni siku yetu. Is this our day? Je, ni siku yetu? Yes, this is. Ndiyo, hii ni siku yetu. No, this is not. Hapana, hii sio siku yetu. So we say this is dash dash. Katika dash dash tunaweka kitu chako, take a noun or adjective, right? Is this, je, hiki ni? Je, hili ni? Katika dash dash kama kawaida tutaweka kitu chako, right? Yes, this is. No, this is not. So here with contraction, tuna ufupisho ambao native wanatumia sana. So native speaker huwa wapiti kama ilivyoandikwa this is, inaitwa spoken English. Spoken English here we say this, this, right? The word is, I is removed and then we put the apostrophe, right? It's been like this. This, this.
Tena hivyo manake hii ni, huyu ni, au hili ni. The question is this, just this. Just this. You will say just this. No, this is not, right? No, this is not. This is this, just this. No, this not, right? This your car. Is this your car? Yes, this. No, this not, right? This my birthday. Is this your birthday? Yes, this. No, this not, right? So uzuri wa kuelewa contraction, utakuwa na uwezo wa kuelewa pale kinapoongelewa. Na kama utatumia contraction, you sound naturally like a native speaker, right? So now this one is a negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Pale huu tumeangalia jinsi ya kusema huyu ni, hichi ni, hili ni katika mfumo wa maelezo, right? Na maswali yake, je, huyu ni, je, hiki ni, na majibu yake. So here tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema sio ni, huyu sio ni, hiki sio ni, hichi sio ni, na majibu maswali yake, je, kwani hii sio ni, je, hili sio ni, je, hawa sio ni. So kama unataka kusema hiki sio kikao cha mwisho na maswali yake, je, hiki sio kikao cha mwisho? Majibu yake ndiyo, hiki sio kikao cha mwisho, hapana, hiki ni kikao cha mwisho. Use this way. This is not. Hii sio ni. Huyu sio ni. Hili sio ni. Hichi sio ni, right? Katika dash dash utaweka noun au adjective, sio ukaweka kitendo. This is not a go mistake, right? Ni kosa, tena kosa kubwa sana. This is not a box. This is not a beautiful, hii sio nzuri. This is not nice, sio nzuri. Dash dash utaweka pale noun or adjective, sio ukaweka kitendo. So katika question, is not this, is not this, this is not dash dash, utaweka noun or adjective. Is not this, je hichi sio ni, je huyu sio ni, je hili sio ni. The answers always are in short, majibu siku zote yanakuwa kwa ufupi. Yes, this is not. Kama unakataa, no, this is, right? This is not our business, si sio kazi yetu. Is not this your business? Je, sio kazi yenu au kazi yako? Yes, this is not, ndio, hii sio kazi yetu. No, this is, hapana, hii ni kazi yetu, right? So tuna contraction. Contraction inafanyika katika is not. Is not, we remove what o and then we put here apostrophe. So ili neno linakuwa neno moja, is not, isn't, right? Isn't. This isn't. The question is not this. Kama kawaida contraction tuna remove the o, then we put apostrophe, lakini katika kuandika inakuwa moja, ili neno linakuwa moja. Is not, isn't, kwa moja. Isn't this a doctor? Utaweka noun or adjective, right? Isn't this a doctor? Je, huyu sio daktari? Yes, this is not. We contract, we say yes, this is not, isn't, isn't, isn't. Yes, this isn't, right? No, this is, but here also we contract, we say no, this, no, this, right? No, this. This isn't, isn't this? Yes, this isn't. No, this, right? No, this. Hivyo ndivyo contraction wazungu wanavyopita sana, na kama nilivyosema, kama utatumia contraction utakuwa unaongea naturally. So we say this, right? Is this, just this. No, this is not, right? Negative, this isn't. Isn't this? Just this isn't. No, this, right? So now let's look examples. Number one, this is my wife. This is my wife. But we contract, we say this my wife. This my wife. Huyu ni mke wangu. The question, is this your husband? Je, huyu ni mume wako? Yes, this is. But we contract, we say just this. Ndiye, huyu ni mume wangu. Kama unakataa, no, this is not. Here also we contract, we say no, this isn't. No, this isn't. Hapana, huyu sio mume wangu. This my wife. Huyu ni mke wangu. Is this your husband? Je, huyu ni mume wako? Yes, this. Ndiyo, huyu ni mume wangu. No, this isn't. Hapana, huyu sio mume wangu. Right? Negative. This is not my last chance. Hii sio nafasi yangu ya mwisho. We contract, we say this isn't. This isn't my last chance. Hii sio nafasi yangu ya mwisho. Isn't this the last chance? Je, hii sio nafasi ya mwisho? Yes, this isn't, right? Ndio, hii sio nafasi ya mwisho. No, this is. We contract. No, this. Hapana, hii nafasi ya mwisho.
Number two, this is my sibling's child. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu, right? We contract. This is, we say this. This my sibling's child. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu. The question, is this your sibling's child? Je, huyu ni mtoto wa ndugu yako? Yes, this is. Contract, we say just this, right? Yes, this. Yes, this. Ndio, huyu ni mtoto wa ndugu yangu. No, this is not. We contract. No, this isn't. No, this isn't. No, this isn't. Right? This my sibling's child. Huyu ni mtoto wa ndugu yangu. Is this your sibling's child? Je, huyu mtoto wa ndugu yako? Yes, this. Ndio, huyu ni mtoto wa ndugu yangu. No, this isn't. Hapana, huyu sio mtoto wa ndugu yangu. Right? Negative. This isn't complicated. Hii sio ngumu. The question, isn't this complex? Je, hii sio ngumu? Complicated and complex. Complicated and complex, the synonym means ngumu, right? Yes, this isn't. Ndio, hii sio ngumu. Ndio, hii sio ngumu. No, this is. Hapana, hii ngumu. But in contract also we say no this. No this, right? So that's for today. This is how we say, this is how we write, and this is how we speak. Tumejifunza jinsi ya kusema huyu ni, hichi ni, hili ni katika lugha ya Kiingereza, lakini tumetumia njia ya kawaida na njia ya contraction. I told you, kama utatumia contraction utakuwa una uwezo wa kuzungumza like a native, utakuwa unaongea fluently kwa ufasaha, unatiririka kama vile wenye lugha zao wazungu. Lakini pia kama utaona ni complicated to you, right, just use normal way. Tumia kawaida. This is box, is this a box? Yes, this is. No, this is not. Tumia njia ya kawaida, lakini kama utatumia contraction utakuwa na uelewa na utakuwa mzungumzaji mzuri. Alright, so that's for today. Tukutane katika somo lijalo. Somo lijalo tutakuja kuangalia word these. Tumeangalia this kwa umoja, huyu, hichi au hili. Tutakuja kuangalia these kwa wingi, hawa, hivi. Tutakuja kuangalia sentensi zake, maswali na majibu na kukanusha kwake. Right? Don't miss this lesson. Thanks a lot for being with me.